Wilaya kwa ajili ya kuangalia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 kwa kipindi cha mwezi Julai to Disemba. Chama imezunguka miradi zaidi ya miradi mitano, miradi ya afya, miradi ya elimu, miundombinu kwa maana barabara, na leo hapa tupo kwenye mradi wa mwisho kwenye jengo la utawala. Miradi yote ambayo Chama cha Mapinduzi wilaya kwa maana kamati ya siasa imeizunguka ina thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 670. Narudia, bilioni 4 milioni 670. Na kama ulivyosikia, kama mwenyekiti wa chama amesema kwamba ameridhishwa na jinsi serikali inavyosimamia, inavyotekeleza miradi hii, na sisi kama serikali tunahakikishia kwamba Chama cha Mapinduzi kwamba fedha zote ambazo zitaletwa kwenye halmashauri ya Nachingwea, thamani na ubora wa miradi hiyo itaonekana. Wasiwe na mashaka yote. Wataalamu, watendaji tumejipanga vizuri, hasa katika ilani hii ambayo imeanza 2025 2030 kwamba hatuwezi kukiangusha Chama cha Mapinduzi. Na Rais Samia Suluhu Hassan akae vizuri, alale kwa salama. Fedha yake yote ambayo anaileta kwenye halmashauri yetu itatumika kama alivyokusudia.
Miradi tuliyotembelea yote ni miradi ambayo imetekelezeka vizuri na inaendelea kujengwa vizuri na usimamizi umekuwa mzuri. Kitu kikubwa ambacho kinahitaji ni ushirikiano ndani ya halmashauri, ushirikiano ndani ya serikali na chama ili tukamilishe miradi hii ya Mama Samia. Kwa sababu miradi hii inapotekelezeka vizuri ndio wananchi sisi watu wa Chama cha Mapinduzi wanatuelewa. Iwapo kama miradi haitekelezeki vizuri, basi wananchi bado hawatuelewi na mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo sisi kama wenye duka tunahakikisha kusema kwa watekelezaji wale ambao tunawapa hii majukumu haya watekeleze vizuri, na changamoto ambazo zimetokea za aina mbili. Kuna changamoto zingine za kitaalamu na kuna changamoto zingine ambazo zipo ndani ya uwezo wetu. Lakini zipo zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu tumeshatoa maelekezo kusema kwamba wafanye hiki, wafanye hiki, wafanye hiki. Na zile ambazo zipo za kitaalamu zaidi, basi tushirikiane na wataalamu ili kuhakikisha changamoto hizo za kitaalamu zinatatulika haraka ili mambo yaende vizuri na ujenzi ukae vizuri. Napenda niwashukuru na pongeze wote wasimamizi halmashauri na viongozi wote, wahandisi na wananchi kwa kushirikiana pamoja kutekeleza miradi hii ambayo ipo kwenye wilaya yetu.